Kwenye kipenga cha michezo, msikilizaji, tunaanza na soko la soka Ulaya. Kwenye kipenga cha michezo tunaanza na soko la soka Ulaya, ambapo Aston Villa iko tayari kuchuana na AC Milan na Newcastle katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Dominic Calvert-Lewin, miaka 28, ambaye ni mchezaji huru baada ya kuondoka Everton. Newcastle inatarajiwa kupokea ofa rasmi kutoka kwa Liverpool kwa ajili ya mshambuliaji wa Sweden Alex Isak, miaka 25, wiki ijayo. Manchester United imeingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Ufaransa Randal Kolo Muani, miaka 26, ambaye pia anawaniwa zaidi na Juventus. Hayo yakijiri, winga wa Ecuador Jeremy Siviero, miaka 23, yuko tayari kuondoka Brighton msimu huu wa kiangazi, lakini anataka kubaki Ulaya. Leeds inawasilisha ofa ya pili ya euro zipatazo 32 milioni ambayo kumsajili winga wa Feyenoord wa Brazil Igor Paixao, miaka 25. Hayo yakijiri, Burnley imemfukuzia mlinda lango wa Uingereza Sam Johnstone, miaka 32, kutoka Wolves, huku akifuatia mchezaji atakayechukua nafasi ya James Trafford, miaka 22, ambaye amejiunga na Manchester City. Hayo yakijiri kwingineko kwamba Nigeria inawania taji ya 10 la Afrika ili kuongeza rekodi itakapomenyana na wenyeji Morocco katika fainali ya kombe ya mataifa la Afrika kwa wanawake AFCON miaka 24 ambayo ili fanyika, msikilizaji, na katika hatua hiyo habari ambazo zinatufikia katika ulingo huu ni kwamba Manchester United na Manchester City zote zimevutiwa na mlinda lango wa Paris Saint-Germain wa Italia Gianluigi Donnarumma, miaka 26, huku timu hiyo ya Ligue 1 ikiwa tayari kumnunua kipa wa Lille Mfaransa Lucas Chevalier, miaka 23, kama mbadala wake. Galatasaray pia anatazamiwa kumtafuta Donnarumma ambaye anakaribia kuingia mwaka wa mwisho wa mkataba wake na Paris Saint-Germain. Haya kijili, Arsenali wanatumai kufikia dili ya pauni milioni 60 kwa ajili ya Eberechi Eze wa Crystal Palace, huku mshambuliaji huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 27 akitaka kuhamia kikosi cha Mikel Arteta. Everton wako kwenye mazungumzo na Bayern Munich kuhusu uhamisho wa pauni milioni 7.8 kwa ajili ya beki wa kushoto wa Morocco Adam Aznou, miaka 19. Haya yakijiri, Flamengo wana nia ya kumsaili mshambuliaji wa Brazil na Arsenali Gabriel Jesus, miaka 28. Benfica wanashinikiza kumsaili Joao Felix kutoka Chelsea, huku mshambuliaji huyo wa Ureno mwenye umri wa miaka 25 akiwa na matumaini ya kurejea katika kikosi chake cha utotoni. Na Fulham wako kwenye mazungumzo ya mwisho ya kutaka kumsaili tena winga wa Arsenali Mwingereza Reiss Nelson, miaka 25, ama kwa mkopo akiwa na chaguo la kumnunua au kwa mkataba wa kudumu. Everton wako kwenye mazungumzo vilevile na Lyon kuhusu mpango wa kumnunua winga wa Ubelgiji Malick Fofana, miaka 20. Toesa ametoa ofa ya takribani euro zipatazo 31 milioni kwa Fofana, lakini Lyon wanataka angalau euro zipatazo 35 milioni. Manchester United na Burnley sasa wameonyesha nia yao kama Brentford na Soton na Borussia Dortmund wako wakivutiwa na mshambuliaji wa Metz wa Senegal Idrissa Gueye. West Ham na Benfica wanapanga kutuma ofa kwa ajili ya kumnunua mshambuliaji wa Cagliari wa Italia Robert Piccoli, miaka 24, ambaye thamani yake ni karibu euro zipatazo milioni 26. Leeds wako tayari kulipa pauni milioni 28 pamoja na nyongeza kwa ajili ya Igor Paixao, wa Feyenoord, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa Marseille na Roma ambao pia wanataka kumnunua mshambuliaji huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 26. Chelsea wanatazamia kutoa ruzuku ya mshahara wa winga wa Uingereza Raheem Sterling ili kukamilisha uhamisho wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 kwenda Fulham. West Ham wanafikiria kumnunua Romano Schmid wa Werder Bremen ambaye thamani yake ya takribani euro zipatazo milioni 13, ambapo Aston Villa na Fulham pia wanamfuatilia kiungo huyo mshambuliaji wa Australia mwenye umri wa miaka 25. Tukirejelea habari za Nigeria ni kwamba Nigeria imeibuka mabingwa wa kombe la mataifa la Afrika wanawake wa AFCON mwaka 24 kwa mara ya 10 baada ya kuandika ushindi wa kusisimua mabao 3-2 dhidi ya wenyeji Morocco licha ya kuwa nyuma kwa mabao 2-0 hadi mapumziko mjini Rabat. Mabao ya Nigeria yalifungwa kwa kipindi cha pili kupitia penalti ya Esther Okoronkwo dakika 64, bao la kusawazisha la Folamide Ijamilusi dakika 71 na la ushindi dakika 88 kupitia kwa mchezaji wa akiba Jennifer Echegini. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.